Bataillon mzima ya Barundi inaingia sasa Mwenga. Ndio ile mnaona pale inapita vraiment iko munjia hapa Mwenga centre bo njo bale wanapita banaingia hapa juu ya kurenforcer bazalendo. Naona beko bien arme, kila kitu kinaingia sasa hapa, mambo ni shwari. Antuka munaona ule mlolongo wote vraiment Dieu merci, sababu tunapokea ingine renfort. Munaona beko na biungo yabo ya kupika jiko yabo, bitu yote iko vraiment mambo kabisa hapa Mwenga, front ya RND inakomala, hakuna mtu mwenye atafungula tena kinywa. Tunajua kama hapa tunaenea sasa, tunakwenda Bukavu sisi wazalendo pamoja na batu yetu. Unaona kabisa hapa njo bali kabisa, unaona.
Ils sont déjà sur le pont Ulindi en direction de Mwenga, dans le cadre de la sécurisation de la paix. L'escortage est déjà sur place, déjà traversé le pont Ulindi en direction de Mwenga. Nous sommes en direction de Mwenga et donc la population doit être bien protégée comme il est réclamé. C'est vraiment une situation heureuse qui doit s'observer ce soir dans le territoire de Mwenga. C'est vraiment une situation heureuse pour la population de Mwenga qui a réclamé la présence du général Nyakiliba Matebura Daniel. Sont en direction de Mwenga à l'état-major général de PAPCO. L'escortage est en train de traverser le pont Ulindi. C'est lui-même sur le pont déjà. C'est lui-même sur le pont déjà. C'est le général lui-même en direction de Mwenga pour la sécurisation de la population. Comme la population l'a réclamé déjà 3 jours de son absence, il y a eu des dégâts matériels qui s'étaient observés au sein de la population à Mwenga.
This is Lindi Bridge.
C'est comme ça qu'il se déplace pour Mwenga, pour sécuriser la population.
Lindi Bridge in which is General
Et c'est en direction de Bukavu. C'est lui seul qui se présente, qui traverse déjà les pots en direction de Mwenga pour la sécurisation de la population qui réclame sa présence.
are asking that the good for him to arrive again in the area.
Car c'est lui seul qui se déplace déjà en direction de Mwenga. En direction de Mwenga.
Shie yote na yeye ni mzalendo, atoshe boga. Naona anajua kumoga kwanza, asidanganye watu wala prestige kwenda nalomba mjia hapa mabenye na mabalafu, aache silaha kwene, watafanya kazi bao wawili wao watatu bapigane, hapana kuingia tu mu prestige mkazi kuwa vingi kwenda kupigana vita. Kumbe tuacha tuone sasa kwanza, juu Mungu asemaki mara pili, tukutanane pale tuyue cha kufanya juu ya kutembelea kwanza kubumontare fasi moya, tuone vile Mungu atatufanyizia tena. Na basi sana watu walitoka Goma na Bukavu, bale bazalendo bote barudie. Tuko na kiongozi wa Katana hapa, iko hapa. Huyu ni kiongozi ndo anapiganaka pale Katana, huyu utaingia sema jina, basi badanganye, basi badanganye wale watu Mungu anasikia mie ndo napiganaka Katana mie, basi kudanganye. Ndio kiongozi wa boyu alikuya kwa Makanaki kunisalimia tu tutumike naye pamoja, awe kule me awe kule, lakini anajua iko kukichwa ya nani, ya Makanaki. Ndio huyu kama mkubwa atanisamee kidogo, nimpatie naye micro aseme kidogo.
Asante, mimi sina vya mingi ya kusema. Jina ni Colonel Nyembo Butonge Pole, ninaangalia Kabare yote mzima. Shinde iko nafanya maaksio kule. Asante.
Sawa, na ndio vile najua kwa hivi iko na safari yake ya kwenda, yeye kwa kusimama hapa, yeye antene yake ni kule, ba antene yake ni kule. Najua ba grand maître balitoka masantre yabo, na sie Mungu iko msantre yetu.
Ndiyo,
Pale Nzibira hakika ni sisi ambao tunashikilia. Watu wako wanafanya ma intervention kuma réseaux sociaux, ni guerre médiatique ya adui. Adui hana nafasi pale Panzibira, adui kabisa hana nafasi. Kulikuwa mapambano makali, endapo tulijitahidi kupigana. Kwa sasa hivi Nzibira iko katika mikono yetu sisi wazalendo wa vijana wa mungini. Adui alikuwa anatafuta njia ya kuja huku katika tarafa la Uvira. Pale Muwe alipigwa sana, tena alizibiliwa kabisa kwa fimbo kali ya wazalendo. Hapo Nzibira alikuwa tayari amekwisha kuingia katikati, tulimwacha kaingia katikati, akajikuta yuko ndani kabisa ya mikono ya wazalendo. Alishambuliwa bila shaka mpaka saa 3 na dakika 55 za usiku wa kuamkia leo. Tulihakikisha tumeteketeza adui katika mwingine wa Nzibira na kumfurusha, lakini nashangaa kwenye mitandao watu wanasema kama Nzibira iko katika mikono ya adui. Nataka kujulisha watu kadi wa Uvira na kando kando, kadi wa Walungu, Mwenga, Fizi, ya kwamba katika mji wa Nzibira hamuna maadui. Ule M23 ambaye anasemekana, zile audio mko mnasikia ni audio za ku réseaux sociaux, ni kukotea M23 ndo wenye wako wanatosha zile sauti ili kutishia vijana wa Uvira. Ila sasa sisi vijana wa Uvira, sisi kama wazalendo wa Uvira, Fizi, Mwenga, Walungu, waga hatutishwi na maneno ya M23, waga hatutishwi hata na maneno ya watu wowote wale. Sisi tuwaga tunatishwa tu kwa risasi na tunawaga tunajibu kwa risasi, na adui aliingia tulijibu. Amepoteza katika vita hivi vya siku 3.
Nzibira kwa saa hizi nayua bamoya kwabo ni Nzibira hapa, sio vile hakuna watu ya Nzibira biko hapa. Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Banani biko Nzibira? Bene hamuna masimu. Unaona balikuwa natudanganya depuis na sisi ndo bale banakuya mbio, ndo terme yene balikuya tena nayo, ndo bale banakuwa hapa wapi? Ndo hapa uko nakimbia pepo. Sasa ile terme ilikuwa kule mbele, kumbe ule mzalendo yote alijua alitoka Nord Kivu Goma, alitokea Bukavu, ule na ni mzalendo. Tutakutana na shie wote pale kwa wazuri. Kama tutaishia munjia tuwe bawili batatu, jua kuwa bengi yako ndo kupigana, wala kuwa bengi yako ndo kuomba Mungu, wala kuwa bengi yako ndo kula sana. Hapana, bale benzetu balitoka Goma, kama balijua kweli ni balite bene balitoka Bukavu, banajua kweli balite. Sie bote tukutanane pale, tutakamata wasomea sie bote, bora tukufie munjia sie bote. Ndo kisa na maana. Sasa wewe unatoka Goma unakuwa Bukavu au kupigana unakuwa hapa. Sasa adui tena shafika hapo, utaishia wapi? Wana na Luvumbu, utaishia wapi? Hakuna, hapa ndio mwisho. Sasa utaenda tena wapi? Kumbe mmoja kwa ndio tulogotea kule mbele, kama ni kuisha tuishie kule. Unasikia? Tuachane na mambo ya aventure kuko.